Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie methali. Hivyo tutazungumzia maana ya methali, sifa za methali na umuhimu wa methali. Vilevile ukiona video hii ya leo mpaka mwisho utajua maana mbalimbali za methali ambazo zitazungumziwa au mifano ambayo itatolewa. Kwa hivyo methali ni semi fupi zenye maana fiche, yaani ni kauli fupi ambazo huwasilishwa kwa njia ya kufumba. Tuangalie sifa za methali. Kwanza, huwa na sehemu mbili, na maana kuwa huwa imegawika katika sehemu mbili, hivyo huwa na muundo mfupi wa pande mbili. Mgao huu wa pande mbili humsaidia mtumiaji wa methali kuielewa anapoitumia. Kwa mfano, methali hakuna refu lisilo na ncha ina pande mbili. Pande ya kwanza hakuna refu, pande ya pili lisilo na ncha. Njaa ya leo ni shibe ya kesho, ya sehemu mbili. Njaa ya leo, sehemu ya pili ni shibe ya kesho. Sifa ya pili ya methali ni huwa na maana wazi na fiche, au ukipenda unaweza kusema huwa na maana ya kijuujuu na ya ndani. Hata kuna baadhi ya watu ambazo husema maana ya wazi na maana batini. Batini kwa maana ya fiche. Hapa tuna maana kuwa huwa na maana zenye kuonekana bila shida, yaani bayana au dhahiri, na maana iliyofichika au iliyofichwa. Tuangalie mifano ifuatayo ya methali. Furaha ya mzazi ni mtoto kucheka. Maana ya wazi au maana ya juu ya methali hii ni kuwa mzazi yeyote hufurahi amuonapo mtoto wake akicheka. Ile maana ya fiche au unaita ya ndani au ile batini ni kuwa mzazi yeyote humdhamini mtoto. Methali ya pili ni nimekula sali udogoni, utamu uligo gegoni. Kumbuka gego ni jino la kusaga kinywani. Maana ya juu ya methali hii ni nimeila asali nikiwa bado mdogo na utamu wake ungali kwenye gego langu. Lakini maana ya ndani au ile maana fiche ambayo tunaweza kuita vile vile batini ni mtu anayekumbuka mazuri au raha za siku nyingi zilizopita. Sifa ya tatu ya methali ni baadhi ya methali hutumia tamathali nyingi kama vile taswira, jazanda, takriri, tashbihi, tashihisi, kenjeli, tanakuzi na kadhalika. Kwa mfano, methali kama damu ni damu si kitarasa inaonyesha takriri. Takriri ni kule kurudia rudia, unaona tumerudia rudia damu damu. Methali chururu si ndo ndo ndo, tanakali za sauti, ile ndo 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 ni mlio mwigo wa sauti. Methali chui pia ana mkwe ni jazanda, kwa sababu methali hii huwa na maana ya kuwa mwenye sifa mbaya huwa na rafiki au wale ambao wanampenda. Hivyo ni jazanda, chui pia ana mkwe. Hapa chui ni jazanda ya watu ambao wana sifa mbaya. Mfano wa mwisho hapa, mfano wa methali pilipili usioila ya kuwashiani, onyesha tamathali ya balagha. Ni maswali ya balagha, yaani maswali ambayo haihitaji majibu. Sifa ya nne ya methali ni kuwa baadhi ya methali huwa na msamiati wa kikale. Yaani baadhi ya methali ni za zamani sana na zina msamiati wa Kiswahili wa kizamani. Kwa mfano methali msafiri maskini ajapokuwa sultani. Watu wengine husema hii methali hivi, msafiri ajapo sultani ni maskini. Neno sultani ni msamiati wa Kiswahili au ni wa kizamani au ni msamiati wa kikale. Kwa maana ya methali hii ya msafiri ajapo sultani ni maskini ni tunasihi tuvumilie hali tunazokabiliana nazo hasa tunapokuwa safarini. Mfano wa pili wa methali yenye msamiati wa kikale ni mwana hufuata kisogo cha nina. Watu wengine husema hii methali kama mtoto akibebwa hutazama kisogo cha nina.
Nina pale mwisho ndio msamiati wa kikale. Methali hii huwa na maana kuwa mzazi apaswi kumkana mwanawe licha ya tabia na matendo yake. Sifa ya tano ya methali ni kuwa baadhi ya methali huwa na sifa za kishairi kama vile mizani imelingana, kuna vipande au wazo limebanwa, yaani limeelezwa kwa maneno machache. Hata zingine huwa na mapigo ya kishairi. Kwa mfano methali haraka haraka haina baraka, ukigawa sehemu mbili, haraka haraka, sehemu ya pili haina baraka. Sehemu ya kwanza au upande wa kwanza haraka haraka una mizani sita, unalingana na kipande cha pili haina baraka, vile vile ina mizani sita. Mfano wa methali ya pili hapa, mchumi haozi, yaani wazo kwenye methali hii limebanwa, yaani limeelezewa kwa maneno machache. Na maana ya methali hii ni kuwa yeyote anayehangaikia riziki lazima atafanikiwa. Sifa ya sita ya methali ni baadhi huwa ni fupi. Mfano wa methali ambazo ni fupi ni mchuzi ni maji. Methali ina maana kuwa hatupaswi kuvidharau vitu au kuwadharau watu kwa kuwaona wa kawaida. Unaona ni fupi, ni maneno matatu tu. Mfano wa methali nyingine ambayo ni fupi ni hisani haiozi, ambayo huhimiza kuwatendea wenzetu mema. Unaona maneno mawili tu. Mfano wa methali ya mwisho ambayo ni fupi ni rahisi haihalisi, yaani kwa maana tusipende vitu vya bure badala ya kufanya kazi. Methali ina maneno mawili, unaona ni fupi. Kwa baadhi ya methali ni fupi. Sifa ya saba ya methali ni baadhi ya methali hufungamana na mazingira ya jamii husika. Kwa mfano, baadhi ya methali zinatumiwa katika mazingira, yaani mazingira kama ya jangwa, kilimo, bahari, milima. Mfano wa methali ambazo zinafungamana na mazingira au zinazotumiwa kimazingira: msafiri ni aliye pwani. Hii methali hutumika katika mazingira ya bahari. Maana ya methali hii ni kufanya mambo mapema badala ya kusubiri hadi mwisho. Kuna methali achanikaye kwenye mpini afi njaa, mazingira yake ni ya kilimo. Maana ya methali hii ni kuwa ukikabiliana na shida au jambo ngumu, hatimaye utaishia kufaidika. Vilevile methali nyingine ambayo inaonyesha mazingira ya kilimo ni mchagua njembe si mkulima. Yaani mtu mwenye nia ya kulifanya jambo fulani kulifanya bila kugojea udhuru wa aina yoyote ile. Sifa ya nane ya methali ni kuwa baadhi ya methali hufanana. Mfano wa methali kuyumbayumba sio kuanguka, inafanana na methali kujikwaa si kuanguka, bali ni kwenda mbele. Methali hizi mbili zina maana kuwa mtu aliyefikwa na matatizo fulani hadi kuwa wengine walifikiri kuwa atashindwa, lakini akaishia kufanikiwa. Yaani mtu anayefikwa na matatizo fulani hadi watu wengine wanaanza kufikiria kuwa atashindwa, lakini mwisho huwa anaishia kufanikiwa. Pia methali mambo ya mstawia mwenye subira, ina maana na methali subira huvuta heri. Methali hizi zote zina maana kuwa tu wavumilivu katika mambo yoyote tuyafanyayo ikiwa tunataka kufanikiwa. Kumbuka kuna zile methali za kawaida ambazo zinafanana maana kama mpanda ngazi hushuka, inafanana aliye juu ngoje chini. Sifa ya tisa ya methali ni kuwa methali nyingi zinatumiwa pamoja na maneno yenye maana ya kinyume. Kwa mfano, methali usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Kwenda mbele ni kinyume cha kurudi nyuma, na zote ziko katika ile methali. Methali hii huwa na maana aliyepata cheo au mali asijawe na kiburi na kuanza kuwadharau watu wengine bila kujua inawezekana akafilisika na kuishia mtu duni. Pia kuna methali baada ya dhiki faraja. Unaona dhiki kinyume cha faraja. Maana methali hii kila mtu anaifahamu kuwa tunapopatwa na shida tunapaswa kupambana na shida hizo kwa kuwa baadaye itatujia raha. Na sifa ya mwisho na ya 10 ya methali ni kuwa baadhi ya methali huwa ndefu lakini ni chache mno. Angalia methali hizi zilivyo ndefu. Ya kwanza, macho yataweza kumwacha moma bila ya kumwona na kumwona nyoka mdogo aliye karibu naye. Yaani maana ya methali ni kuwa Ubaya au jambo nzito lililo karibu na ambalo linaweza kukudhuru na kujihusisha na jambo lisilo na maana. Pia methali nyingine ambayo ni ndefu ni mkatahedi mkele na agenda mkele akipakia jahazi mteletele hurudi upele. Yaani mambo mengi ayafanyayo mtu ambaye hana uwezo wa kiuchumi hayafanikiwi. Unaona zilivyo ndefu. Hivyo tuingie katika umuhimu wa methali, ni zile thima za methali. Kwanza, methali hufunza maadili mbalimbali katika jamii. Kwa mfano, hufunza maadili ya heshima, uvumilivu na hekima. Methali ambazo zinafunza maadili ni kama heshima kitu cha bure, yaani ambayo inatunasihi tuwe na heshima na adabu. Methali ya pili, mstahamilivu hula mbivu, au watu husema mvumilivu hula mbivu, yaani ambayo huwa inasema tuwe na subira, anga yaani asa kama ni mtu ana shida muhimiza asubiri hadi mwisho. Yaani hivyo methali hizi huonyesha maadili, hufunza maadili. Pili, methali huelimisha jamii kuhusu mambo yanayoihusu. Mfano methali boriti ya nyumba ifupishie nyumbani, ambayo huwa na maana au ambayo hutuelimisha tuyafanye mambo ambayo tuna ujuzi nayo, yaani tutende jambo baada ya kulifahamu. Tatu, methali hupamba lugha au maongezi, huongeza utamu katika lugha. Ukitumia methali katika maongezi kwa namna mwafaka, utatambulikana kama hata mwenye ujuzi. Nne, methali hututahadharisha na kuonya juu ya matendo fulani. Kama methali mcheza na tupe humrukia, yaani utadhani anayejiingiza katika jambo la hatari lazima ataingia hasarani, au anayehusiana na mtu mbaya huishia kuambukizwa ubaya huo. Yaani methali hii onya watu wasijiingize katika matata au shida. Kwa hivyo inatuonya juu ya matendo hayo. Tano, methali huelimisha kuhusu utamaduni. Na mfano wa methali ambayo inaelimisha kuhusu utamaduni ni mwacha asili ni mtumwa, au watu wengine hupenda kusema mwacha mila ni mtumwa, ambayo huwa na maana kuwa kuacha au kupuuza tamaduni zetu na kuziiga za watu wengine au za kigeni ni hadimu, yaani kama kule kutumikishwa bila malipo. Sita, methali huburudisha na kufurahisha. Hasa wakati methali inatumiwa kuonyesha upendo, mahaba. Methali kama mapenzi ni kikohozi, hayawezi kufichika. Unaona, hii ni methali ambayo kwa mtu ambaye anayejaribu kuyaficha mapenzi yake, lakini wengine wanaweza kuziona zile ishara wazi. Unaona, itakuwa inafurahisha na kusisimua. Methali ushauri kuhusu kujenga umoja na uhusiano bora katika jamii. Na hii ni methali kama vile kidole kimoja hakivunji chawa, ambayo inatushauri kushirikiana katika kutenda mambo maishani. Hata methali umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na mwisho, methali hutambulisha jamii. Hivyo kila jamii ina methali zake zinazoitambulisha, na methali kama vile ng'ombe akivunjika mguu jikokota zizini inatambulisha jamii ya wafugaji. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.